Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Sasa tupo na Edo ambapo tumeongozana moja kwa moja mpaka kwa Rashidi ambaye alimletea dawa, na dhumuni kubwa ni Edo alitaka kutoa shukrani. Kwa hiyo nikaona basi nimlete moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Rashidi ili kuweza kutoa shukrani, kwa sababu Rashidi ni mtu ambaye ni mmoja ambaye ameonyesha mchango mkubwa sana katika kutoa msaada kwa Edo kutokana na matatizo ambayo ameyapitia. Bana Rashidi, kwanza inakuwaje?
Salama, sijui nyinyi huko mtokapo.
Huku kwema kabisa. Na Edo pia labda nikusalimie tena, inakuwaje?
Freshi kama kawaida.
Sasa Edo, basi kama ulivyohitaji nimekuleta moja kwa moja mpaka kwa Rashidi, na uliniambia kwamba dhumuni kubwa ni kutoa shukrani, basi tumeongozana moja kwa moja, tupo kwa Rashidi. Labda una kipi ambacho unataka kumwambia ama kipi ambacho unataka kuongea na watazamaji waweze kusikia ama kuweza kujua nini ambacho kinaendelea?
Mi sina mengi ya kuongea, ila kikubwa zaidi nimekuja kutoa shukrani kwa Bwana Rashidi. Ndugu yangu, asante sana. Hii dawa imefanikiwa kunisaidia mpaka sasa hivi mke wangu yeye mwenyewe anaelewa maisha yanaendaje pale kitandani tukiwepo wawili. Yaani asante sana kwa kweli, kwa sababu nilitumia dawa nyingi nilishindwa kupata alternative yoyote, lakini nimetumia dawa yako, nashukuru Mungu niko vizuri sasa hivi, hata mwili wenyewe nausikia uko vizuri. Ndio maana sina mengi ya kuongea zaidi ya kulisha shukrani tu kwako Bwana, asante sana, na Mungu azidi kukusaidia hivyo hivyo, usaidie wanaume wengi tulikopo hivi. Na mimi na ahadi yangu pia kwake kwamba mambo yakiwa vizuri naweza akamletea chochote kitu nitakachobarikiwa, naweza akamsaidia ndugu yangu, naye pia ni kama shukrani kwake, yani hivyo ndugu yangu.
Naam, nadhani Rashidi umeweza kumsikia Edo maneno ambayo ameongea na ameonyesha shukrani kutokana na msaada ambao umempatia, ingawa sio msaada mkubwa sana, lakini yeye kaona kwamba ni mchango mkubwa ambao umemfanyia. Labda wewe unapenda kuongea nini labda, ama baada ya kumsikia unapenda kusema nini labda?
Mimi cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nguvu kufikia hadi leo hii. Pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunibariki na kunipa nguvu kwa ajili ya kusaidia vijana wenzangu. Na yani hili sio kwake yeye tu, yani hili ni kwa kijana yoyote yule, maana yeye sio wa kwanza kumsaidia. Yeye huyu nikisema ni hesabu labda ni mtu wangapi kumsaidia, naweza nikasema labda karibia ni kijana wa 10 namsaidia kwenye tatizo kama hili. Na wengine wanakuja kwa matatizo zaidi ya hili, pia nawasaidia. Kwa maana hiyo, cha kwanza cha kuwaomba tu ndugu watazamaji na ndugu wapenzi wa kufuatilia vitu kama hivi na wenye matatizo kama haya, mtu unapokuja kupata tatizo kama hili, usisite kuja kueleza ama usisite kulitoa tatizo lako mbele ya umma ili wakusaidie. Maana naamini kama angekuwa huyu kijana bila mkewe kumuhimiza, haya matatizo yasingeisha. Na wengi wanaume huwa ndo uficha, ila mwanamke hawezi kukubali, na ndio maana mwanamke akasimama na kupaza sauti. Kwa hiyo hilo mimi niwaambie tu vijana kama hawa wakishapatwa na matatizo kama haya, inatakiwa watutafuta tu kama sisi, ili mradi tuweze kuwasaidia matatizo yao. Na wengine wale ambao wenye matatizo zaidi yake huyu, pia kuna matatizo, baadhi ya matatizo pia huwa tunawasaidia na mambo yanakaa sawa. Kwa maana hiyo, ukipatwa na tatizo wewe usisite, jaribu kunitafuta au mtu akutafuta hata wewe mpenzi mtangazaji, kwa sababu wewe na mimi tupo karibu, na imani wewe akikupata basi matatizo yao huisha kama alivyompata huyu na yakaisha. Kwa maana hiyo mimi shukrani zangu ndo hizo tu. Nashukuru kwa kuja kijana kwangu kutoa shukrani, maana kuna wengine unaweza kumsaidia afa akashindwa kutoa shukrani. Kwa maana hiyo nashukuru kijana mwenzangu kwa kutoa shukrani, na pia kama nilivyosema kwamba wengine nao wenye matatizo kama haya wasisite kunitafuta. Mimi nipo tayari kuwasaidia muda wote na saa yoyote ile nawasaidia.
Labda pia tungependa kujua, labda watazamaji pia wangependa kujua labda Jina la dawa ambayo aliitumia ama dawa ambayo ilimsaidia inafahamika labda kwa jina gani?
Dawa inafahamika kwa jina kama nilivyoongea ile siku ya awali, niliwaambia kabisa hii dawa inaitwa shupavu.
Shupavu.
Na ushupavu wake sio shupavu ile ya kwenye maandishi tu pale kuyaona. Ushupavu wake utauona ndani wakati ushaitumia, ndio utaona kama kweli hii dawa ni shupavu. Na ile dawa kama nilivyosema awali ile siku ya kwanza, ile dawa sio kwa ajili ya vijana tu kama hao wenye matatizo, hapana. Ile dawa pia inaimarisha pia kwenye nguvu za kiume. Maana sasa hivi asilimia nyingi ya vijana wa hapa Dar es Salaam hapa huwa hata kama ajichui, wengine huwa wanaangalia hizi picha picha zao hizi, sababu sasa hivi mitandao imezidi kuwa mingi. Kwa maana hiyo wengi watu hutumia vitu kama hivyo huangalia picha, umeona. Na wengine kama anavyosema sasa hizi wakitembea mtaani unakuta vidada wamevaa suruali mpaka humu. Kwa hiyo unakuta mkijana akienda kukutana na mpenzi wake ama akikutana na mkewe wakati wa tendo lile la ndoa, huwaga hawalizishi wake zao. Kwa maana hiyo hii dawa shupavu ipo kwa ajili ya kukuweka shupavu na muda wowote, yani wewe tayari. Yani wewe muda wote unakuwa kama Aziz Ki, ama muda wote ule unakuwa wewe kama Mutale yani. Si unajua? Yani wewe muda wote ule ukiambiwa bwana jezi hapa vaa, ingia uwanjani, wewe kazi yako ni kuvaa na kuingia uwanjani. Kwa hiyo hii dawa ndiyo kazi yake hiyo, inasaidia vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe muda wote ule mtu kijana yote anapojisikia kwenye tatizo kama hilo ama hauna tatizo, pia unaweza ukanitafuta kwa ajili ya kuimarisha nguvu za kiume.
Na Edo, ulitumia gharama kiasi gani mpaka kufikia hatua ya sasa hivi umepona na ni mzima kabisa?
Kwa gharama ndugu yangu, gharama nimetumia ni kubwa sana, kwa sababu nimeanza muda sana kutafuta dawa hapa na pale, nashindwa kupata. Kila nikipata dawa hainisaidii, ila kwa Bwana Rashidi hapa nitumia, kwa sababu pakiti moja alikuwa anauza shilingi 15,000. Kwa hiyo nitumia kama vile kama 90,000 hivi, kwa sababu ni dozi nzima. Ndio.
Na imekusaidia vizuri kabisa, umetuthibitishia.
Imenisaidia vizuri na mpaka sasa hivi niko strong one.
Je, labda pia Rashidi, tungependa utuelezee labda kwamba ni yapi ambayo akiyafanya yanaweza akamrudisha kwenye matatizo ambayo alikuwa anayapitia mwanzo.
Kama nilivyosema kwamba kama anapendelea sana kuangalia hizi picha zetu hizi vijana hizo, na picha zao wenyewe wanazijua. Wakishakamata hiyo misimu yao mikubwa hiyo, wenyewe wanajua picha gani waangalie kwa ajili ya kujiridhisha. Kwa maana hiyo kama ataendelea kutumia hizo picha, hiyo pia itaendelea kumwathiri. Ila pia kama bado ataendelea kutumia sheria mkononi, wenyewe vijana sasa hivi wanakuambia kupanda mnazi kwa mkono mmoja, hiyo pia itakuja itamletea madhara kama haya ambayo yalimtokea awali. Kwa maana cha msingi kumshauri tu kwamba vijana wakae, wajitunze, wajilinde. Kutumia hivyo vitu sio kwamba ndio suluhisho ya kusema ndio umemaliza tendo, hapana. Ila bali ni ujichosha tu na uharibifu wa misuli yako pamoja vile vile na uume wako kusinyaa. Kwa maana hiyo la msingi ni kujitunza, kuto kufanya hivyo vitu. Wewe tulia, utampata mwenzi wako kama ulivyompata kijana mwenzangu hapa, umempata mwenza mwenzako, utaenjoy tu na maisha. Hivyo vitu kuvifuatilia sana hivyo vitu sio vizuri, na ndio vitu ambavyo vinasababisha sana asilimia nyingi kusababisha na vitu kama hivyo, kukutana na matatizo hayo ambayo umekutana nayo. Kwa la msingi hivyo vitu achana navyo kama ulikuwa unavifanya. Sawa, kwangu mimi unaweza pokakataa ukasema hapana, labda umeona tu kwamba hili swala limekutokea, lakini ukweli ni lile ugonjwa lenyewe ndio linakuja linaonyesha ukweli wake kwamba tatizo hili linatokana na nini. Kwa hiyo cha msingi ni vitu hivyo tu, ukiacha kuvifuatilia hivyo vitu, na imani utaendelea bado kuwa shupavu kama dawa yetu inavyotuambia, kama ni ushupavu. Kwa hiyo utaendelea kuwa shupavu na imani tu wewe siku zote utaendelea kumridhisha mke wako, na imani hata kuja kutoka nje ya ndoa.
Sawa sawa, Edo, nadhani umemsikia mambo ambayo ameongea. Kwa hiyo ni kazi kwako kujilinda katika hali uliyokuwa nayo. Labda ningependa tu uongee maneno ya mwisho ili tuweze kufunga kipindi na nyinyi muagane, mtoe shukrani yako umeitoa, basi uweze kuongea tu maneno ya mwisho katika jamii waweze kukusikia.
Asante sana. Napenda kuwashukuru Eko TV kwa kuja kunisuluhisha tatizo langu. Napenda kumshukuru Bwana Rashidi Waweza kunipa dawa nikatumia na mambo yakaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Napenda kumshukuru mke wangu pia ambaye alikuwa chachu ya hili hapa lote mpaka linatokea hivi. Napenda kumshukuru mke wangu, asante sana. Na Mungu azidi kumpa moyo ule ule wa kuweza kusaidia mimi na watu wengine pia. Ndio.
Naam, basi ndugu mtazamaji wa Eko TV ulioungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nifunge kipindi kwa kusema asante sana na nashukuru sana kwa kuungana nasi pamoja. Basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika chaneli ya Eko TV. Asante sana.